Uhali gani mtazamaji wa Bantu TV, karibu katika rubaa za kimataifa na za kitaifa. Ni mimi mtangazaji wako Farha Jumanne, na leo katika rubaa za kimataifa tumepata kuangazia nchi kadhaa zikiwemo Rwanda na Uganda za sherehekea Idi leo, na mahakama ya Uswizi imesitisha hukumu ya IAAF dhidi ya Caster Semenya, na kampuni ya Huawei yaonekana tishio kwa Marekani. Na katika habari za kitaifa, polisi watakiwa kukamata magari yatakayobeba vijana siku ya Idi. Habari kamili. Kianza na Rwanda. Waislamu nchini Rwanda na Uganda hii leo Jumanne ya tarehe 4 mwezi wa 6 2019 wanasherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri na kuadhimisha kukamilisha kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jijini Kigali, waumini wa dini ya Kiislamu wakiongozwa na mufti wao Sheikh Salim Hitimani alitoa tangazo la Idi nchini humo Jumatatu jioni sawa na Uganda, ambapo Baraza Kuu la Waislamu wanatarajia kusali sala ya Idi katika viwanja vya Nyamirambo. Na huko Marekani kwa mara nyingine inatoa wito kwa washirika wa Ulaya kuchukua tahadhari kutokana na hatari ya usalama inayotokana na kampuni kubwa kabisa ya teknolojia ya mawasiliano ya huko China ya Huawei, wakati nchi zinajenga mitandao yao ya 5G. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo alieleza baada ya mkutano na waziri wa mambo ya nje ya Uholanzi. Na katika rubaa za kimataifa za michezo, bingwa wa Olimpiki wa mbio za mita 800 tarehe 28 mwezi uliopita alishindwa kesi katika mahakama ya usuluhisho wa migogoro michezoni alipokuwa akipinga hatua ya kupunguza kiasi cha homoni kwa wakimbiaji wa kike. Tukirejea nyumbani katika rubaa za kitaifa, wakati wa Tanzania wakitarajia kuungana na wenzao kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri leo au kesho, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi amelishauri jeshi la polisi kukamata magari yatakayobeba vijana kuwapeleka ufukweni kusherehekea sikukuu hiyo. Ushauri huo uliotolewa jana na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa kwa niaba ya Mufti akitolea taarifa ya swala ya Eid. Unaendelea kutazama Bantu TV, ulikuwa nami mtangazaji wako Farha Jumanne, na tumefikia tamati mwa rubaa za kimataifa na za kitaifa. Tunakutakia Idi njema.
Nikukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Bantu TV. Vile vile ukibonyeza kile kitufe cha alama ya kengele unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Instagram tunapatikana kama Bantu_TV na Facebook ni Bantu Media. Bantu TV, twende ulimwenguni.